Karibu tena mtazamaji, najiandaandaa hapa kuwaweka wageni wetu katika Amshabongo kwa sababu naona walipokuwa wakijibu maswali wale wa raia wa Embu, wakazi wa Embu, naona mheshimiwa hapa studioni alikuwa akicheka. Mheshimiwa, tunayo sehemu ya Amshabongo, tunapatia Wakenya maswali matano, tunawapatia muda wa dakika moja kuyajibu. Uko tayari? Dakika moja peke yake, maswali matano. Uko tayari?
Nani mimi? Okay, wacha nijaribu.
Uko tayari?
Yeah.
Aya, nani alikuwa waziri wa kwanza wa elimu nchini?
Sijui lakini anaweza kuwa Jedi Otiende.
Unajua? Kwa sababu nilisikia pale ukisema hata wakati walikuwa wakijibu yale maswali ambayo ni kweli.
Eh.
Aya, taja makatibu wawili katika Wizara ya Elimu.
Joani yuko pale. Alafu tuko na huyu former principal wa Kamusinga. Yeah.
Anaitwaje?
Nimesahau jina lake, rafiki yangu sana. Lakini nimesahau.
Unajua sasa anasikia kwamba unasema ni rafiki yake lakini umeshindwa.
Na Bukwesi
Nitajie shule mbili za upili za kitaifa katika kaunti ya Nairobi.
za kitaifa Kenya High, alafu tuko na Alliance.
Mfumo wa 844 ulianzishwa mwaka upi?
844 naweza kuwa 85.
Aya, kabla ya 844 mfumo wa elimu nchini ulikuwa upi?
A level, mimi nilikuwa mtu wa A level mimi. Yeah.
Mfumo wenyewe ulikuwa, wajua 844 ilikuwa 844.
Oh.
Wakati huo mfumo wenyewe ulikuwa
Unachapa 7, alafu unachapa 4, unachapa 2, alafu 3.
Na. Ehe.
Very good.
Natumai kwamba umeerevuka mtazamaji. Mfumo wa 844 kabla yake 844 ilikuwa 1985, kisha kabla kulikuwa na 7 4 2 3. Na sasa hivi tumeingia inaitwaje hii ya sasa?
Hii inaitwa CBC, CBC.
Haya, ambayo tunasoma miaka mingapi shule ya upili ya msingi?
Ya msingi sasa imekuwa ni 6 6 6
Inakuwa ni ngapi? 6 ama ni ngapi? 6, alafu kisha
junior secondary, alafu upper secondary.
Ehe. Ni kama tunarudi ule mfumo wa zamani, sio? Naam, turudi katika mjadala wa siku, kwa sababu sasa hivi mabadiliko kama haya yanapofanyika, wengi wanatumai kwamba yanakuja na mabadiliko. Umemsikia daktari pale akizungumza kuhusu baadhi ya vigezo ambavyo vinafanya watu fulani wasiridhike na shule fulani. Na ndio hapo tunataka kuangalia huu ubora, kwa sababu tunapoangalia baadhi ya wanafunzi wanang'ang'ania kwenda shule za upili, na ndiposa akauliza shule za upili ni yule mwanafunzi anaonekana kuwa mwerevu zaidi aliye na alama 400 au pia yule ambaye ako na alama 300 anaweza. Na ulipomsikia pale Waziri Magoha amesema wazazi ndio wana corrupt akili za watoto, kwa sababu hakuna shule humu nchini ambayo si bora. Haswa tunapoangalia ili kuelewa ni kwa nini baadhi ya walimu ama wazazi wanakereka. Je, kumekuwa na usawa katika kuboresha miundo msingi katika shule zetu, kuboresha viwango vya elimu katika shule zetu ili elimu iwe sawa, ili kusiwe na migogoro kama hii ambayo tunaishuhudia sasa hivi? Naam, mheshimiwa.
Asante sana. Ningerejelea lile jambo la shule bora. Ni shule gani ambayo iko bora? Shule bora Kenya hii ni jambo la kihistoria. Zile shule ambazo zilitokea ama ziliweza kujengwa kwanza siku za ukoloni ziliweza kupata rasilimali ama mapato ya kutosha na zikajengwa vema. Hizi ni shule kama Alliance, hizi Kenya High unaona na zinginezo, Maseno kwenda mbele. Kwa hivyo hizi shule zina infrastructure ya kutosha na pia zikaweza kuenda mbele kuliko zingine. Kwa hivyo kuna jambo la kihistoria. Jambo la pili ambalo linafanya watu kujua ama kufikiria shule bora ni ipi ni matokeo. Hizo shule nimetaja ambazo zilikuwa za kwanza pia zikakuwa ndizo zinakuwa na matokeo mazuri. Kwa hivyo ni kipengele cha pili. Jambo lingine ambalo linafanya watu kusema hii ni shule bora ni nidhamu, lakini zaidi ni yale mijengo ambayo yako pale na zile infrastructure ambazo ziko pale.
Unaposema nidhamu ni kwamba shule zingine, kuna shule fulani ambazo zinaweza kutimiza nidhamu na zingine haziwezi, au iweje kwamba shule fulani inatambulika? Naam.
Uzoefu wa shule na tradition ya ile shule, utaniwia radhi, nitakuwa nikiongeza kimombo kidogo, inafanya shule fulani ambao zilianza mapema zina tradition fulani kama Alliance na zinafuata ile tradition yao, Na kwa hivyo nidhamu inakuwa rahisi sana kuiwezesha na kuisongesha mbele. Lakini shule mpya, kama mimi ni mheshimiwa, nina shule mpya nimeanzisha kama Bunyore Boys. Sasa pale lazima tuanze kujenga tradition yetu, huchukua miaka, nao ndio inaleta mambo ya nidhamu na kwenda mbele. Kwa hivyo hizi ndio vipengele baadhi ambazo wazazi hutumia kusema hii ni shule bora na hii si shule bora. Lakini tufanyaje? Serikali iweze kupea shule zote pesa za kutosha.
Naam.
In fact, pesa mingi ipelekwe katika shule ndogo zile tunaita county schools na zile zinaitwa extra county schools, sababu 70% ya wanafunzi wako katika hizo shule ambazo ni county na sub county schools.
Naam. Na yeye mwenyewe amesisitiza kwamba wanafunzi wanapewa mgao wa fedha ambao ni sawa. Swala hili limesawazishwa katika shule zote, hakuna mwanafunzi ambaye anapata kupendelewa zaidi ya mwingine.
Asante sana. Ameguzia ile tunaita kwa kimombo capitation. Capitation ni ile pesa kila mwanafunzi hupewa kwa masomo yake ama tuition kwa kimombo. Lakini hakuguzia pesa zingine ambazo zinaenda katika hizo shule kujenga mahabara ama laboratories, kujenga libraries, kujenga madarasa, kujenga mabueni kama ni za mabueni, na kufanya hiyo shule iwe bora zaidi. Kwa hivyo yeye aliguzia tu kipengele kimoja, tuition peke yake.
Hebu shikilia, ameguzia kimoja, shikilia, shikilia hapo. Na je, wananchi wenyewe wanahisi kwamba kumekuwa na usawa katika kuboresha hali katika shule zetu za humo nchini? Wanaridhika na jinsi elimu inaendeshwa katika shule za umma? Beki namuona kidogo wanakimbia, wanataka kufika nyumbani kabla ya kafyu. Rebeka, wanasemaje?
Asante Zubeda, kwa hapa kwenye stage ya Kawangware na wakazi wataka kukimbia nyumbani. Jina lako songea karibu kidogo.
Naitwa Stanley Kenyani.
Stanley Kenyani. Wazazi wengine wajeridhika na vile uteuzi ulivyofanywa wa kidato cha kwanza. Maoni yako ni yapi kama mkazi wa nchi hii?
Mi naona huo uteuzi uko sawasawa, maana kila shule sasa, hizi shule kama ndogo hizi ndogo ndogo, kuna wanafunzi wale ambao wako werevu wataenda katika zile shule ndogo ndogo, na hizo shule zitainuka kimatokeo, ama kama matokeo yatakuwa mazuri katika hizo shule hizi ndogo ndogo. Maana kitambo tulikuwa tunategemea tu hizi shule kubwa ndio zilikuwa na matokeo yale ambayo yanaridhisha, lakini shule ndogo ndogo zilikuwa zinadidimia tu. Lakini sasa wakati huu wale ambao ni werevu wameenda pia kwa shule ndogo ndogo, so hizi shule ndogo ndogo pia zitaperform. Yeah.
Na unafikiria nini ambacho kinaweza kuboresha hizi shule ndogo ndogo ili other than hiyo kuleta wanafunzi ambao ni werevu, pia nini ambacho kinaweza kuboreshwa kwa hizi shule hizi ili ziweze kufikia vile viwango ambavyo tulikuwa tuna consider zile shule zingine ni bora?
Hizi shule ndogo ndogo kitu ambacho wanakosa tu ni ile pesa za udhamini wa hizo mashule. Inafaa udhamini uende katika hizi shule ndogo ndogo ndiposa matokeo yawe yaimarike. Yeah.
Unaweza kusema ubora wa shule unakuwa determined na nini? Ni walimu ambao, mwalimu mkuu ambavyo anaongoza shule hiyo, ama ni wanafunzi wenyewe ambao wana consist kwa hiyo shule?
Ni wanafunzi ambao mnajua, mwanafunzi akienda pale anajua kweli matokeo yangu yalikuwa aje, so anategemea na ule mwanafunzi. Mwanafunzi akienda mahali pale anataka kusoma, so inategemea kwa wanafunzi, huwezi tegemea kwa walimu. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.
Karibu.
Zubeda, basi ni mkazi mmoja wa Nairobi. Nitakuwa nikisoma jumbe zenyu hapo baadaye. Kwako Zubeda.
Naam, asante sana, asante sana Rebecca. Umesikia pale amegusia kuhusu ufadhili katika shule hizi ili kuweza kuziinua. Kabla nivuke kwake daktari, nimekukatiza mheshimiwa, ulikuwa ukizungumza kuhusu swala hili. Je, ina maana kwamba shule ubora hautiliwi maanani kwa usawa katika shule zote za humo nchini?
Kabisa kabisa, ubora haujatiliwa manani. Sawa, ubora haujatiliwa manani kabisa kabisa, sababu shule ambazo tunaita sub county schools na ndio mingi sana, alafu na zile zinaitwa county schools na ambazo zinabeba asilimia zaidi ya 70 ya wale wanafunzi ambao wamechukuliwa katika kidato cha kwanza.
Naam.
Hizo shule hazina ufadhili hata kidogo kutoka kwa serikali. Ufadhili mwingi huenda kwa shule ambazo ni za kitaifa, na pia hizo shule wingi wao zina wanafunzi wachache. Kwa hivyo zile pesa ambazo zinapata kama capitation, ile ambao Magoha aliguzia, ile ambao inaenda kwa kila mwanafunzi, ile ambao ni shilingi 22,000 kwa kila mwanafunzi, sababu ziko na wanafunzi wachache, hizo hupata pesa kidogo. Hizo shule hazina walimu kabisa kabisa.
Na hizo shule hazina mahabara, hizo shule hazina facilities. Kwa hivyo lazima hata katika bunge tushughulikie jambo la kuwezesha hizi shule kupata pesa za kutosha ili ziweze kuja katika ile level ambayo shule za kitaifa ziko. Na tukifanya hivyo, nakwambia hatutakuwa na hii malalamiko kwamba lazima watoto wote waende shule moja ambao ni Kenya High ama Alliance.
Naam. Naam, nivuke kwake daktari. Daktari, ningependa pia uchangie katika swala hili kwa sababu wewe ni mtaalamu, unaangazia sana masuala ya elimu. Ni pengo liko wapi haswa, kando na yale ambayo mheshimiwa ameyataja hapa, ili kila mmoja ahisi kwamba ameridhika, kwamba mtoto wako akitoka shule fulani aende shule nyingine, unahisi kwamba umeridhika, wasione kwamba heri aende shule fulani ndio aonekane kwamba ana perform. Kwa sababu unapoangalia kuna wazazi katika lile ambalo ulisema awali, kuna wazazi ambao wanasema mwanafunzi wangu ni bora kielimu kuliko hata shule ambayo anapelekwa. Kwa hivyo anahisi kwamba mtoto wake akipelekwa shule fulani ni kama kumrudisha nyuma yule mtoto. Na ndiposa mwingine pia anauliza iweje kwamba hatupeleki walimu katika shule hizi, hatupeleki hata walimu wakuu kutoka shule labda za kitaifa katika shule hizi ili kuinua viwango vya elimu. Je, iweje kwamba baadhi ya mambo kama haya hatuyazingatii?
Shukran Zubeida. Ningependa niseme hivi, jambo la kwanza tusiambiane kwamba shule zote Kenya ziko sawa, tutakuwa tunadanganyana. Ukweli ni kwamba shule zote haziko sawa. Haziko sawa kwa sababu zinatofautiana katika vifaa ambavyo viko mle shuleni, zinatofautiana na rasilimali ambazo ziko mle shuleni, zinatofautiana na nambari ya walimu ambao wako mle shuleni, na zinatofautiana kwa usimamizi, sababu uongozi wa shule pia ni muhimu katika kuamua shule inaelekea wapi. Nikisha sema hivyo, nitarudi nyuma niseme kwamba kuna mifumo miwili ambayo lazima tuitathmini upya ikiwa tunataka kuzingatia uhaki kwa mtoto wa Kenya. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa uanzilishi wa shule, na mheshimiwa yuko hapa atakiri kwamba wabunge wengi tu wanaona kuanzisha shule ndilo jambo la rahisi ambalo wanaweza fanya, kisha baada ya miaka 5 aseme nilianzisha shule 10. Sasa ukienda kwenye sehemu zetu nyingi hasa za mashinani utapata sehemu ndogo sana watu wameanzisha shule 5, 6. Hizo shule kila moja ina walimu wawili ama watatu. Sasa hizo shule zote tu wanafunzi wanaenda pale kukua na kubalehe, sababu hazina walimu, hazina vifaa. Ile mheshimiwa alitafuta ni jina, nilianzisha shule 10 ama 15 kwenye constituency. Sasa mfumo wa kuanzisha shule lazima tuutathmini, tuhakikishe kwamba kabla tuanzishe shule mpya, ile shule ambayo iko kwenye ile catchment area imefadhiliwa vya kutosha na imetumika kadri ya capacity yake katika hiyo sehemu, ndio tuanzishe shule nyingine. Tusiwe tunaanzisha tu mashule sababu tunataka kuandikisha ripoti kwamba tulianzisha. Mfumo wa pili ambao lazima tutathmini ni mfumo wa capitation. Vile mheshimiwa ameguzia kidogo. Wakati tunasema tumepea kila mwanafunzi pesa sawa, ile shule ambayo ina wanafunzi 100 wakipewa 22,000 wamepata shilingi 220,000 kwa mwaka kutoka kwa serikali. Ile ingine iko na wanafunzi 1,000 imepata shilingi milioni 22 kutoka kwa serikali. Utaona kwamba ukosefu wa usawa unaanzia pale, kwa vile mwalimu mkuu anayesimamia ile shule yenye wanafunzi 1,000 ana rasilimali nyingi, ana fedha nyingi za kuweza kufanya mambo shuleni, na inaleta utofauti mkubwa. Mfumo wa tatu ni mfumo wa kuajiri na kuwasambaza walimu nchini. Sababu kuna shule ambazo zina walimu wa kutosha, kuna shule ambazo nyingi hazina walimu wa kutosha. Na ndio maana kwa mfano mtoto akijiunga na shule ya upili leo, kuna zile shule ziko na subjects za kuchagua karibu 10. Anaweza akaamua afanye Kifaransa kwenye ile shule, afanye kilimo, afanye drawing and design, afanye, kuna hizo options mwanafunzi ako nazo. Shule zingine ukiingia unaambiwa hapa hakuna options, zile subject tunafundisha ni hizi, sababu hawana walimu wengine. Sasa hatutakuwa tunatenda haki kwa watoto wa Kenya kama shule nyingi hazina hizo options. Na ndio unaona wazazi wanapigania kwenda kupeleka watoto wao kwenye shule ambazo ziko na nafasi ya mwanafunzi kuweza kuchagua somo hili ama achague lile lingine ama hilo lingine, sababu hivyo ndivyo mwanafunzi atatambua vipaji vyake mapema na ziweze kumsaidia maishani. Nikirudi nyuma kidogo, tukisha tathmini mifumo hii mitatu ya kusambaza fedha kwa wanafunzi, tukue na kwa mfano na kiwango cha chini, tuseme shule ambayo iko na wanafunzi wachache minimum watapewa pesa fulani na serikali kabla ya kuanza kupeana ile ambayo inakuja kulingana na mwanafunzi. Sababu hata ukianzisha biashara kuna zile zinaitwa fixed cost, kutakuwa na rent ambayo unalipa, haijalishi uko na stock kiasi gani kwenye ile duka yako, lakini ni rent, hiyo ni fixed cost. Lazima shule hizi ndogo zipewe pesa fulani ya kuzisaidia kando na ile inapeanwa kutokana na namba ya wanafunzi. Tukifanya hivyo tutazisaidia kuweza kujiimarisha. Jambo la pili, mfumo wa kuajiri na kuwasambaza walimu tutazame tena na tuhakikishe kwamba shule zetu zote ziko na walimu na ziko na walimu wa kutosha. Sababu zote ziko na walimu waliohitimu, lakini mwalimu kuhitimu kama hana kama amezidiwa na mzigo, sababu ni yeye peke yake anafunza kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne somo fulani, haitawasaidia sana. Alafu turudi tujiambie kwamba ni jinsi gani tutashirikisha jamii kuelewa kwamba shule ni zao na wachangie hizo shule hata kama hawana watoto ambao wanasoma kwenye hizo shule, sababu shule zikirudishiwa jamii, tukizingatia mfumo wa ushirikiano kati ya Wizara ya Elimu na jamii, tutaweza kutafuta rasilimali zingine kando na zile za serikali katika kuimarisha miundo msingi shuleni na kuweza kufadhili mahitaji mengi tu ya shule ambayo itaziimarisha. Na mwisho, usimamizi wa shule.
Hebu nirudi. Naam. Naam. Usimamizi?
Nakusikia. Usimamizi wa shule, sababu uongozi ni muhimu katika taasisi yoyote ile, na tunaona kwamba kuna shule ambazo zilikuwa zikitoa matokeo duni, zikapelekea mwalimu mkuu mgeni, zikapewa bodi mpya ya usimamizi, zikaanza kupata matokeo tofauti. Kwa hivyo usimamizi wa shule pia uzingatiwe sana katika kuimarisha mashule.
Naam, Mheshimiwa, nikirudi kwako kwa sababu pale ametoa changamoto, baadhi yenu anasema kwamba mnafungua shule kuonyesha kwamba mlifungua idadi fulani ya shule lakini hamzingatii sana ubora. Tukirudi hata pale bungeni, je, jukumu lenu ni lipi haswa kuhakikisha kwamba miundo msingi sawa ambayo ni inawezesha shule zote kuwa sawa inawekwa, kuona kwamba kuna sera ambazo zinawekwa kuleta usawa katika jinsi shule zote za humo nchini zinavyoendeshwa? Je, mmeweza kulitekeleza jukumu hilo na kupigania haki za kila mwanafunzi, haijalishi ametoka sehemu gani ya nchi?
Asante. Kwanza niguzie lile jambo ambayo ameguzia la usimamizi wa shule. Usimamizi wa shule, shule husimamiwa na walimu, na walimu wote wamehitimu, na ukichukua mwalimu yoyote ambayo yuko hata katika ile shule tunaita sub county, ukampeleka kwa shule ambayo ni ya kitaifa, bado atafanya vyema.
Naam.
Ni sababu tu kule ambao yuko hana ufadhili wa kutosha na hana ile vifaa ambavyo vinaweza mwezesha kufanya kazi vyema. Kwa hivyo mimi nakubaliana naye kwamba tuweze kupeleka walimu wa kutosha katika shule hizo za sub county na county, na pia ziweze kupewa pesa. Jambo la pili ambalo aliguzia na mimi naona tofautiana na yeye, ile jambo kwamba wabunge wanajenga tu mashule bila sababu wanataka jina la. Mimi nazunguka Kenya nzima, my friend, na mimi juzi nimezunguka Kenya hii yote, nimefika sehemu za Tana River, hakuna shule, wanafunzi wanasomea chini ya miti. Nimefika kwenye manyata ya Wajir kule nikapata mambo tofauti sana, na hata nikaenda juu Turkana. Kwa hivyo CDF ndio imejaribu kusaidia zile communities ambazo hazikuwa na mashule, sababu mashule ya kwanza ilijengwa na missionaries, na missionaries nao walijenga shule sehemu ambazo walitaka ziwe. Baadaye serikali ilijenga shule katikati ya mikoa, lakini baadaye tukawa na mashule za kukuja kwa districts. Sasa CDF ama wabunge ndio wamewezesha shule mingi kujengwa. Kumbuka tunapoongea saa hizi tuna mfumo wa 100% transition. Sijui kwa Kiswahili tutasema vipi? Lazima kila mwanafunzi aende shuleni. Ukienda kikatiba, elimu ya msingi ama basic education ni inatakana iwe bure na pia iwe ni lazima.
Tunaposema hivyo lazima tuongeze mashule. Tena kumbuka, kila community nataka kuwa na shule yake. Kwa hivyo wale wajumbe ambao wameongeza mashule wamesaidia sana sehemu zao. Na mimi ningependelea kwamba tuendelee kuwa na mashule mingi ili wanafunzi wote waweze kwenda mashuleni na waweze kupata masomo yao. Hivyo ndio vile ningegusia.
Naam, na namwona Rebecca atakuwa akitusomea baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa kisha muweze kuchangia katika kile ambacho Wakenya wanakisema. Lakini mtazamaji, unavyofahamu, katika kipindi hiki huwa tunajielimisha lugha pia, kwa sababu hatutaki matumizi mabaya ya lugha ya Kiswahili. Tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha, kisha tutapokea kauli zako kuambatana na mjadala wa siku.
Karibu tena katika kitengo hiki cha leo cha Mwenge wa Lugha. Mimi mwalimu Wafula wa Wafula, tuwekane sawa. Mazoea yana tabu. Waswahili husema mazoea yana tabu, na unapokuwa na mazoea wakati fulani unafanya kitu kisiwe si sawa. Kuna maneno ambayo watu wamezoea kuyasema. Neno bahati, mzungu husema bad luck. Neno bahati, hakuna bahati mbaya wala bahati nzuri. Bahati ni bahati. Sema nilibahatika, usiseme jambo hili lilitokea kwa sababu ya bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Bahati ni bahati. Kwa hivyo kwanza leo usiseme bahati nzuri au bahati mbaya, sema tu bahati. Neno jingine ambalo pia husumbua watu kidogo ni neno maadili. Maadili. Maadili ni tabia nzuri. Sema maadili tu, usiseme maadili mazuri au maadili mabaya. Hapana, maadili ni maadili. Mtu afunzwe maadili ya kazi, mtu afunzwe maadili ya kanisa, mtu afunzwe maadili ya maisha. Mtu hafunzi maadili mazuri. Neno maadili ni maadili, ni kama vile bahati ni bahati. Natumai hapo leo umepata. Tukutane wakati mwingine juma lijalo. Mimi ni mwalimu Wafula Wafula kwenye kipindi kiki hiki Mwenge wa Lugha, sana siku kama hii. Asante.
Naam, ndiposa mwalimu Wafula anasema maadili, usisema maadili mema. Wanafunzi wafunzwe maadili wanapokuwa shuleni. Beki, wale ambao wanatutumia jumbe kufikia sasa wanasemaje kuambatana na mjadala wa siku?
Asante Zubeda, hata mimi niko najifunza Kiswahili hapa. Huwezi sema bahati mbaya, nasema tu bahati, sijui ile mbaya itaitwa vipi. Kuna moja tulikuwa tumeuliza swali, unaridhika na viwango vya elimu katika shule za umma nchini? Na kama hauridhiki, nini kitakufanya uridhike? Kuna mmoja kwenye mtandao wa Twitter anasema, anaitwa Brian Mulwa, mbinu za uteuzi ipo sawa, japo wanafunzi wanahitaji kuhamasishwa zaidi ili kuwasaidia kufanya maamuzi bora katika kuchagua shule. Mwingine anaitwa Shadrack Mbithi Thomas anasema waziri wa elimu ingefaa kuelimisha Wizara ya Elimu ingefaa kuelimisha umma mbinu inayotumika katika uteuzi wa wanafunzi kuingia kidato cha kwanza. Tomkin Baraza anasema wanafunzi ndio hupita mtihani bali si shule. Si vizuri wanafunzi kuteuliwa kwa shule za mbali za kutwa. Wizara iruhusu waliopelekwa shule za mbali za kutwa wabadilishe. Kwenye jumbe fupi kuna mmoja anasema hii ni kulazimisha wazazi na labda mtoto angesoma day school, ni kuweka wazazi gharama kuwapatia zile shule za mbali. Mmoja anaitwa Koech Ronald kutoka Kabarnet anasema sio bora, kwanza unaangalia pia mazingira, mazingira pia unaangalia. Sioni bora, kwanza ni unaangalia vile mazingira yapo ili uchague ile shule. Mwingine anasema ukiona vielewa jua vimeundwa. Je, wazazi walaumiwe? Jengeni shule zetu ziwe bora ili zivutie wanafunzi. Anaitwa John Kosgei kutoka Nandi. Mwingine anasema kama hapa Ruiru hakuna shule ya extra county. Mwingine anasema vifaa, nidhamu na mawasiliano inayolenga au kata inayolenga Vifaa na nidhamu na mawasiliano, kumradhi, itaboresha elimu. Mwingine anasema Tom nikiwa Duro, ubora wa shule inategemea nidhamu, ushirikiano wa walimu, wa mwalimu mkuu na walimu na wazazi. Mwingine anasema mtoto wangu msichana alikuwa na marks 383, 383 na hakupata shule aliyotarajia na tumevunjika moyo sana. Mwingine anasema wanafunzi waende kwa shule zilizo karibu kwa sababu ya corona. Huyo ameangazia corona. Mwingine anasema mimi naona ni fair mtoto kusoma kaunti nyingine. Mtoto wangu anasoma kaunti ya Busia, sijui anatuandikia kutoka kaunti ipi, lakini anasema ni bora watu wasome kaunti zingine. Mwingine anasema usome yako kunategemea pesa zako, si alama. Salimia anaitwa Maela Naivasha, anaitwa George Kibiro kutoka Maela Naivasha. Mwingine anasema shule kuchaguliwa sio jambo mbaya, sababu kuna masuala ya kuangazia kama vile nidhamu, eneo, sababu ya nauli na matumizi tofauti, kikaro. Anaitwa kaka Frank kutoka Machakos. Mwingine anasema Bwire kutoka Mombasa, sijaridhika kabisa sababu amechaguliwa shule ambayo amekuwa miaka 8 hapo. Huyo ameitwa shule ambaye amekuwa akisomea hapo miaka 8, ameitwa shule ya upili hapo hapo, anaitwa Bwire kutoka Mombasa. Mwingine anasema usomi yako tumesoma inategemea hela. Zubeda, basi hayo ni maoni ya Wakenya kutoka mtandao wa Twitter na pia jumbe fupi. Kwako Zubeda.
Shukran sana. Na kuna mmoja hapa anasema ni jukumu la mwanafunzi kuboresha viwango vya elimu katika shule yake. Unajua kuna wale ambao wamesema ni walimu ni jukumu lao, wengine wanasema ni wazazi kama vile waziri amesema ni wazazi waache kuwapotosha watoto. Kuna wale wanasema ni walimu. Daktari, kwa sababu kuna mmoja hapa anaonekana kuridhika akisema kwamba Waziri Magoha anastahili kufuata yale ambayo unayasema. Tumesikia baadhi ya jumbe ambazo zimejitokeza. Kuna wale ambao wanasema kwamba watoto wao waliitwa shule za kutwa ambazo ni mbali ziko mbali sana, hawajui ni vigezo gani vilitumika katika kuwapeleka watoto wao shule ambazo ziko mbali kiwango hiki. Kuna wengine nilisoma jumbe zao wakisema kwamba mwanafunzi ni wa kiume anaitwa shule ya kike. Je, ni kwamba kuna hitilafu mahali? Na tumemsikia Waziri Magoha akikiri kwamba kweli kulikuwa na hitilafu ambayo itasuluhishwa, lakini ndio kuwe na vitu kama hivi vinajitokeza wakati ambapo wanafunzi wanajitayarisha kwenda shuleni, kunaweza kuwa na athari gani? Ni misingi gani ambayo inastahili kuwekwa kuepuka vitu kama hivi kujitokeza? Na pia tumeona wengine wakisema kwamba kuna link ambao wanasambaza mtandaoni, wanasema ukiklik hii utafanya hivi, utaweza kujibadilisha shule, utaenda shule ambayo unataka na kadhalika, ili kuwe na mawasiliano yanayostahili na ili kuzuia mapungufu ambayo tunayaona yakijitokeza. Nini ambacho kinastahili kuwepo?
Mimi?
Shukran Zubeda. Nitajibu swali hili, lakini kabla naomba uniruhusu nirudie kumwelezea mheshimiwa na watazamaji nilichokuwa nikisema kuhusu uanzilishaji wa shule. Jambo hili ni muhimu sana na najua mheshimiwa anatoka sehemu za magharibi mwa Kenya, kwa hivyo atafahamu ninachokisema. Tume ya kuajiri walimu haina fedha za kuajiri walimu kila shule mpya inapoanzishwa. Kwa hivyo kila wakati ukianzisha shule kwenye sehemu ambayo ni 1 kilometer square, wanaenda kwa hiyo sub county kwa shule moja, wanachukua mwalimu mmoja kule, wanakuja kumfanya mwalimu mkuu wa shule ile ambayo umeianzisha. Kulingana na sheria ya inayoanzilisha TSC, wakisha kupea msimamizi wa hiyo shule, wakisha kupa head teacher, wametimiza malengo ya TSC Act. Sasa kile ambacho umefanya kwa kuanzisha shule kwenye sehemu ambayo ina shule nyingine ni kwamba umepunguza mwalimu kutoka kwa ile shule moja ukaleta hapa kwa hii shule. Hii shule haitakuwa na walimu wengine sababu TSC haina, labda wakati huo haiajiri walimu, ni mpaka wakati itaajiri. Na kuna shule zimekaa miaka 5 6 ziko na walimu wawili ama watatu. Muda huu wote hao wanafunzi ambao wako hapa na kuna shule, mngeenda mpanue tu ile shule ili wanafunzi hao wajiunge na ile shule ambayo tayari ina walimu. Lakini mara nyingi wabunge wanaona manufaa katika kuanzisha shule zao, haswa kama shule ilianzishwa na aliyekuwa, wanaona huyo itakuwa sifa ya yule alikuwa, wacha nianzishe pia ile itakuwa na jina langu. Na ni makosa makubwa, sababu ni utumizi mbaya wa fedha za umma. Tupanue shule ambazo ziko, ambazo zina walimu, ambazo zina maabara, zina laboratories, Zikishajaa tukubali kwamba zimefika kiwango ambacho hatuwezi tukaziguza zaidi, tunaweza anzisha zingine. Sababu shule pia ni mradi ambao unafaa ufuate needs assessment, na shule zimeanzishwa nyingi bila needs assessment, na ni muhimu kwamba tujue hilo. Tukirudi kwa mambo ambayo imetokea na wanafunzi kupelekwa kwa shule tofauti tofauti, ningependa sana kuwe na njia ya kuwasilisha ujumbe kikamilifu kwamba kuna makosa inaweza ikatokea, kila jambo huwa na makosa na dosari zake, lakini sidhani dosari zilikuwa nyingi kiwango ya kwamba tunaweza tukasema uteuzi huu ulikuwa mbaya sana. Jambo ambalo linafaa tufanye ni tuwasilishe ujumbe kikamilifu. Wanafunzi hawa wadogo, haswa sana wale wamepata marks 400 na hawakupata nafasi kujiunga na shule za kitaifa, wasiwe na dhana kwamba wamefanyiwa haramu, sababu itakuwa makosa sana kwa mwanafunzi mchanga hivyo kwanza kuwa na mawazo kwamba Kenya hii haina haki, kwamba anaweza haramiwa.
Naam.
Kwa hivyo tuwasilishe ujumbe kwa njia iliyo sawa. Makosa ambayo yalikuwa na yametatuliwa, ujumbe huo uwafikie wote wenye wanahusika, ili tukienda mbele tujue tutafanya nini kuendelea kuimarisha. Kila mfumo huwa unaimarishwa vile mnavyoendelea kutekeleza.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri kule tuko ni sawa, tuendelee kuimarisha na tuwasilishe ujumbe kwa njia ya kueleweka kikamilifu.
Naam, katika zile kauli za kumaliza kuna mmoja hapa ametuma ujumbe anasema ni Ken Gau kutoka Migori. Hakuna haja ya kuanzisha mashule kadhaa katika kijiji kimoja, ingekuwa bora kuimarisha shule iliyopo badala ya kujenga shule nyingi. Na mwingine hapa akatuma ujumbe akauliza, kwa sababu mheshimiwa wewe mwenyewe unasema umepigiwa simu hadi simu yako haitoshi moto, kila wakati una charge kwa sababu wanafunzi wazazi wanataka kubadilisha shule. Mmoja anasema kama shule hatupendi tufanye nini? Kuna wale ambao wanakutazama sasa hivi, mwanafunzi ameitwa, na nimependa kauli ambayo daktari amesema kwamba tusiwaweke wanafunzi ile dhana kwamba ni kama hawajatendewa haki, hakuna haki humo nchini, ni kama wanadhulumiwa na kadhalika. Kuna wale ambao wameitwa shule ambazo labda hawakuteua, amba hawaridhiki nazo, na labda wazazi wao pia hawaridhiki nazo, wanatafuta mbinu za kubadilisha. Unaweza kuwashauri nini wale ambao wanakutazama sasa hivi? Je, kuna nafasi ya wao kubadilisha shule na kwenda shule nyingine?
Asante. Asante sana, na umeuliza swali njema sana ama nzuri. Najua Kiswahili yangu mbaya kidogo, lakini nitasema hivi. Sasa tuende kwa solution ama ile ambayo waziri na ministry tunaweza fanya. Jambo la kwanza, tuweze kukua na mfumo ya uwazi kwa mambo ya selection ya mashule kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo tunapofanya mtihani na tunakuwa na uchaguzi ile wanafunzi wamefanya, mtihani unapotoka na kila mwanafunzi amejua matokeo yake, kila mwanafunzi apewe ruhusa ya kufanya revision, abadilishe yale mashule angetaka kuenda kulingana na yale marks ama matokeo ambayo amepata. Na hili si jambo geni. Kumbuka vyuo vyetu vikuu, universities, tunapokuwa na mtihani kutoka wa form 4, wanakubalia wanafunzi kuenda kufanya revision, kubadili zile shule ambazo wangeweza kuenda kulingana na alama ambazo wamepata. Tukifanya hivyo, tutaweza kukua na wanafunzi kuhusika, wazazi kuhusika, walimu kuhusika kwa ile mambo ya kubadilisha. Na hii mabadilisho kama kwa universities inakuwa mara mbili, kuna ya kwanza na ya pili. Hiyo itaweza kuhusisha watu wote, na waziri hata laumiwa kwamba hapa ulikosa kupeleka mwanafunzi hapa sababu ya hili na hili, la lile. Jambo la pili, hamasisha wanafunzi, wazazi, walimu, washikadau wote kwa mfumo ambao unatumika kuweka wanafunzi wetu katika mashule wakati tunafanya form 1 selection. Hiyo peke yake itaweza kusaidia sana. Jambo la tatu, hakikisha kwamba zile mashule ambazo ni national schools kama Kenya High ziweze kupanuliwa ili kuweze kubeba wanafunzi wengi. Mimi nilienda Ghana, shule moja Ghana ina wanafunzi zaidi ya 3,000.
Hapa Kenya shule yetu kubwa sana, mimi najua ni St. Joseph's iko Kitale. Unajua mimi ni mwalimu, iko na wanafunzi kidogo tu 1800. Kwa hivyo tuweze kupanua hizi national schools. Suluhu nyingine, tuweze kutoa rasilimali kutoka kwa serikali, tujenge mashule kadhaa ambao saa hizi ni extra county, iweze kupandishwa cheo kukuwa shule za kitaifa, ili iweze kuchukua wanafunzi wote ambao wanapita mitihani yao.
Naam. Naam.
Tukifanya mambo kama haya na tukiweka uzito sana kwa lile jambo la kuwezesha wanafunzi baada ya mtihani kuenda tena kuchagua vipya zile shule wanaweza enda kulingana na ile alama ama marks walipata, hiyo peke yake itahusisha kila mmoja, na tutakuwa na mchakato ambao tunaita kwa Kiingereza razzmatazz ya uchaguzi wa mashule.
Naam. Naam, kwa dakika ya kumaliza, daktari, maoni yako au ushauri wako ni upi ili kuweza kukamilisha mjadala huu? Kwa sababu mara nyingi tunaona unajitokeza kila mara na tunaona migongano, watoto wengi wataenda shule ambazo hawaridhiki hata kidogo. Je, suluhu ya kudumu itakuwa ni ipi tunapofunga?
Kila mwanafunzi, kila mtoto wa Kenya ana haki kupata elimu sawa na mtoto mwenzake. Kwa hivyo mimi hata siungi mkono kupandisha shule nyingi ziwe za kitaifa. Kwa maoni yangu, tuwekeze kwenye hizi shule ndogo ambazo zinaelimisha wanafunzi 70% ili ziwe na vifaa na walimu wa kutosha, na kila shule ina uwezo wa kuwa bora kama ile nyingine. Ni muhimu tuegeze kwenye hizo shule. Ni muhimu tusimamie na tukue na msimamo dhabiti kuhusu kuanzishwa kwa shule, ili tuanzishe shule zikiwa zimetengewa rasilimali za kuweza kuzijenga hadi zifike kiwango kifaacho. Tuzianzishe tu shule alafu kesho iko na darasa moja, walimu wanakaa nje, alafu ni shule. Tumepeleka pale wanafunzi, tunawadhulumu wale tunawapeleka pale. Tatu, mfumo wa capitation turudi tuangalie kama njia ya kusawazisha rasilimali zinazoenda kwa mashule. Na jambo la nne, tutafute mbinu ya kuhusisha jamii katika usimamizi na katika kuchangia rasilimali za kuendesha mashule, sababu shule ni ya jamii. Na kwa sasa nafikiri kuna kidogo jamii imesukumwa kando, mnaanzisha shule alafu ikisha kuwa ya serikali mnaambiwa hata kupita kwenye mlango wa shule ni hatia. Turudi tuzingatie mchango wa jamii katika kuendeleza shule zetu, ili mwishowe kila mtoto anakokwenda apate nafasi sawa ya kusoma.
Sana.
Nashukuru.
Naam, asante sana daktari. Kuna mmoja hata anapendekeza kuwe na matawi ya hizi shule ambazo wanafunzi wanapenda, kama kuwe na Alliance Meru, Alliance Kikuyu, kukuwe na Starehe huko Garissa. Itawafanya wahisi ni kwamba wako shule hizi za kitaifa. Asanteni sana kwa wageni wetu kwa kushiriki katika mjadala huu. Tumekuwa naye mbunge wa Emuhaya ambaye pia ni mwenyekiti wa KUPPET, Omboko Milemba. Asante sana mheshimiwa kwa muda wako. Na tumekuwa naye pia Daktari Emmanuel Manyasa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Usawa Agenda, ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Kwa niaba yangu na mwenzangu Rebecca Muiruri nasema asante sana, na kwa wote waliofaulisha kipindi hiki nasema asante sana. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.